Na shari pia amekiumba, lakini kukifanya kitu hiki ni shari akakifanya yeye kiwepo shari, hafanyi yeye, tunafanya sisi. Vipi tunafanya? Takupa mfano. Umeona chupa hii? Umeona hii chupa? Sisi tulifanywa ni watu wazuri sana na Allah, viumbe wazuri kwa kukubali kubeba amana. Tulipokubali kubeba amana, Allah akatupa heshima kubwa sana kwa sababu ya kukubali kubeba amana. Viumbe wengine waliambiwa bebeni amana, wakasema Rabbi ngumu. Wa hamalaha al-insanu, mwanadamu akasema nabeba amana ya Rabbi. Tukapewa takrima kubwa na Allah kwa sababu ya kukubali kubeba amana. Tumekubali kubeba, ndivyo sivyo? Ewa. Tukapewa takrima, akasema Allah, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, tumempa heshima kubwa mwanadamu, tukambeba nchi kavu na baharini. Allah anasema tukambeba kwa heshima, sio tukamuumbia viumbe wambebe, tukambeba. Warazaknahum min at-tayyibati, tukamruzuku vitu vizuri vizuri. Wafadalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, tukamfadhilisha kuliko viumbe wengi kwa fadhila nyingi mbalimbali. Tumefadhilishwa jamani. Kwa nini? Tulikubali kubeba amana, ndivyo sivyo? Lakini tulipewa khiari sisi kwenye kuabudu. Allah hatufanyi tuabudu kama ng'ombe au malaika. Malaika walivyoumbwa ndio hivyo hivyo wanaabudu hivyo hivyo. Ng'ombe alivyoumbwa naye lazima aabudu vile vile kwa taratibu alizoumbiwa. Sisi tukapewa uwezo, ukitaka utaabudu na ukiwa hutaki huabudu, ndivyo sivyo? Sijaeleweka hapo? Tumepewa uwezo japokuwa hatutakiwi kuasi, lakini uwezo tunao au hatuna? Nenda kaswali, usije ukasema Mungu hajanitakia. Mungu anakutakia uswali, ni wewe hujataka. Inaeleweka haijaeleweka? Usizini, usiseme Mungu akipenda nitaacha. Mungu anapenda uache, ni wewe. Tuko vizuri? Tumekubali kubeba amana, lakini tunao uwezo, tukitaka tuiache tunaiacha. Tuko vizuri? Sasa ni hivi, Allah akatupa mzigo huu. Nyinyi si mmekubali kubeba amana? Ndiyo Rabbi, tumekubali. Huu mzigo nataka muupeleke pahali fulani. Kazi tuliopewa ni kufanya nini? Kufanyaje? Kuupeleka, si ndio amana? Mzigo huu upelekeni kule. Ya Rabbi, tutaupeleka. Pelekeni. Tukaubeba tap, tunapeleka huku tukiuangalia. Hivi vitu vilivyomo nini? Kwani wewe uliulizwa, ulitakiwa kujua mna nini? Ulitakiwa kujua? Jamani, tuko pamoja? Nataka kujibu kitendawili hapa. Ulitakiwa kujua, ulitakiwa kupeleka? Kupeleka, eh? Udadisi sasa unakuja wa binadamu. Mbona mna mvuto lakini huu? Hii haifunguki kwani? Hapo sasa ni mimi au ni Mungu anayefanya? Ni mimi. Pia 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 imekurukia usoni. Uliambiwa ufungue, unarudisha sasa. Hii shari iliyotoka ni wewe au ni Mungu? Si unaona? Shari Mungu aliumba kweli, lakini iko humu. Akakwambia peleka kule, wewe unafungua. Haya, kheri iko mkononi mwake, haiko. Shari anafanya yeye au sisi? Kwa hiyo kuamini nguzo ya kadari inabaki pale pale au ibaki pale pale? Ni kuelewa tu. Cha msingi ni kuelewa. Hiyo yote ilikuwa kuongeza umuhimu wa somo letu, lakini somo letu linasema hivi: tumetakiwa tuchunguze, tujue, tuone kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana. Akasema la ayati liulil albab, mna dalili za wazi za kuonyesha yuko anayesimamia, anayeendesha, anayewapenda. Lakini dalili hizo kwa watu wenye kutumia akili. Kina nani wenye kutumia akili? Tunaishia hapo. Kina nani wenye kutumia akili? Muda bado mwingi au umekwisha? Bado, eh? Watu wenye kutumia akili, Allah akasema hivi, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale watakaomkumbuka Allah na kumtaja Allah. Hawa ndio wenye akili hao. Hapo tunahamasishwa nini hapo?
Wenye akili ni watakaomkumbuka Allah na kumtaja. Maanake kama humkumbuki na kumtaja, tuko pamoja, hatuko pamoja? Watu wenye akili wanaotumia akili, alladhina yadhkuruna Allaha, ni wale watakaokuwa wana tabia ya kumkumbuka Allah na kumtaja. Hawa wanatumia akili. Ukiwa humkumbuki na kumtaja, hutumii akili, sio huna akili. Akili Mungu amekupa, lakini huzitumii vizuri. Unajua hata chizi pia anayo akili, sio kama hakuna akili kabisa. Akili zipo. Ukitaka kuhakikisha chizi ile chizi unamuona chizi kabisa anazo akili, ni kwamba ukimpelekea moto anakimbia, akimbia, lakini ukimpelekea ugali anachukua. Yeye tatizo lake ni kwamba kuzitumia tu zile akili sawa sawa huwa anashindwa, lakini kwa akili kuwa nazo anazo. Moto mbio, achukua basi samaki, anachukua samaki anakula, anakwenda zake. Sasa sisi Mungu hakutufanya machizi, ila tu tunajitia uchizi, hatutaki kumkumbuka Allah wala kumtaja. Watu wanaotumia akili vizuri, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale watakaokuwa wana tabia ya kumkumbuka Allah na kumtaja. Qiyaman, wakiwa katika hali zao zote za maisha za kusimama, kwenye sehemu zao za kusimama, maisha yao yote kwenye sehemu za kusimama wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja. Wa qu'udan, na wakiwa katika maisha sehemu zao zote zilizofanya wamekaa, wao humkumbuka Allah na kumtaja. Kama hivi tumekaa hapa, lakini hapa tunamzungumza nani? Tunatumia akili saizi hapa. Wa ala junubihim, hata wakiwa wanakwenda kuweka mbavu zao kulala, wanamkumbuka Allah na kumtaja. Hao wamezitumia akili vizuri. Lakini kama kwenye maisha yao mtaani hawamkumbuki Allah na kumtaja, hawajazitumia akili vizuri, hawamjui aliyewaumba. Wanaweza kula riba huku wanatembea, hawajamkumbuka Allah na kumtaja. Unaweza kumnyang'anya mtu mali yake huku unatembea, umemsahau Allah, hujatumia akili vizuri. Umekaa kwenye sehemu unakunywa pombe aliyokukataza Allah, hujamkumbuka Allah na kumtaja, hujatumia akili. Mpaka umekwenda kulala, umelala nyumba na kimada, manake huwezi hata kusema bismillah. Kweli uongo? Mtu yuko na kimada anaweza kusema bismillah? Mtu akiwa anakunywa pombe hata ukimkumbusha, hebu piga bismillah unywe, anaweza? Mkumbushe, mwambie bwana, mwenzio anakunywa maji, nimesema bismillah, hebu na wewe sema bismillah. Unanigonganisha na Allah hapa? Hawezi. Kwa hiyo taimu unayokuwa umekaa hutaki kumtaja Allah na kumkumbuka, hujatumia akili vizuri. Taimu umepanda kitanda hujamkumbuka Allah na kumtaja, hujatumia akili vizuri. Lakini wanaotumia akili, akiamka tu kitandani, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Akipanda kitanda kulala, bismika allahumma amutu wa ahya, bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, raha iliyoje! Yani kwa jina lako Allah mimi ninalala sasa hivi, tena sio kulala, amutu wa ahya, nitakufa mimi sasa hivi kwa jina lako, na nikifufuka asubuhi nitakuwa nimefufuka kwa jina lako. Bismika rabbi wada'tu jambi, kwa jina lako ya Allah nimeweka ubavu wangu. Wabika arfa'u, na kwa kawaida kwa jina lako mimi huwa ninauinua ubavu wangu, sina ujanja mimi wa kuinua ubavu wangu. In amsakta nafsi, kama utaishika nafsi yangu hapa nimelala, farhamha, ihurumie ya Rabbi kwa jina lako Rahim. Wa in arsaltaha, kama utaiachia kuinuka, fahfadhha, ilinde ya Rabbi kwa jina lako Alhafidh, bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, kwa namna ile unaowalinda waja wako wema, utanilinda na mimi unaponiamsha. Unaonaje ukiwa umeamka namna hiyo? Hujatumia akili hapo, eh?
Umetumia akili. Kwa nini? Kwa sababu mwito wa Allah unasema hivi kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sikilizeni vizuri, udhkurullaha, mkumbukeni Allah na kumtaja, dhikran kathira, kumkumbuka sana na kumtaja sana. Mkumbukeni sana, mtajeni sana katika hali zenu zote za maisha. Majina yake yafanye kazi hali zote za maisha. Ibada ya swala ni mara tano, ibada ya hija ni mara moja katika umri lazima, ibada ya kufunga ni mwezi mwaka mara mwezi mmoja, si ndio? Ibada ya zaka ni ukiwa nayo. Kuna mtu mwingine atakufa wala hajalazimika kama kutoa zaka. Ibada hiyo ya hija pia kuna wengine anaweza akafa hajalazimika kama kwenda kuhija. Lakini dhikri huna namna ya kukwepa. Udhkurullaha dhikran kathira, mkumbukeni Allah, mumtaje sana sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoiona ibada hii ilivyokubwa, akatuwekea kila kipengele cha maisha kina dhikrullah. Ni kweli si kweli? Haya, kama tutakuwa hatumkumbuki Allah na kumtaja, tutakuwa tumetumia akili kweli? Unataka kula chakula, bismillah, kwa jina la Allah ninakula chakula hiki. Ni wangapi ambao hawawezi kukila wala hawajakipata sasa hivi? Mimi ninakula chakula hiki, sawa sawa. Ukimaliza tu alhamdulillah, dhikri nyingine, na kushukuru Allah na nakusifu, sifa njema zote ni zako ya Rabbi, alladhi at'amani, subhanallah, Allah aliyenilisha chakula hiki, hadha ta'am, chakula hiki, min ghairi haulin minni, bila ya ujanja wangu wa kukipata wala kukila, sio kwa ujanja wangu, wala kuwa wala nguvu za kukitafuta sio ujanja wangu, wala nguvu za kukila pia sio ujanja wangu. Unaionaje hii? Umemkumbuka Allah kukuwezesha kula baada ya kukuwezesha kukipata. Ni wangapi Mungu amewaruzuku kinapatikana halafu kinawashinda kula? Hakuna. Wewe kuweza kukila ni ujanja wako. Watu chakula wamekitafuta, wamekipata, kimepikwa nyumbani kwake kinanukia, lakini yeye ana mpira hapa, hawezi kula. Au hana mpira, anaambiwa hichi chakula kinachonukia wewe sio chako, huwezi kula, lakini nimetafuta mimi. Sawa, waachie nzio wale. Ah, basi nipeni kidogo, basi hiki kidogo usiweke chumvi. Hata chumvi usiweke chumvi, kile chumvi yako ushakula imekwisha. Ya Allah, Mwenyezi Mungu usitupe mitihani, usitupe mitihani mizito. Ya Rabbi, usitupe mitihani mizito. Usile chumvi. Haya, kunywa chai ya maziwa lakini usiweke sukari. Ah, basi nitafutieni vile visukari vya namna fulani fulani. Ah, unatafutiwa kisukari hicho cha ajabu ajabu unaweka. Tumshukuruni Allah sana. Watu wenye kutumia akili ni wale wanaomkumbuka Allah qiyaman, wakiwa wamesimama katika hali zote, wa qu'udan, wakiwa wamekaa katika hali zote, wa ala junubihim, na kwenye kuweka mbavu zao sawa sawa. Mtume akaweka dhikri katika kila kona, kila sehemu. Umekula, umesema hivyo, umeondoka sasa, umeshikwa na haja, umekwenda chooni. Si umekula, ukishakula kuna vitu vinatakiwa, vingine havitakiwi, ndivyo sivyo? Unakwenda chooni, unafika tu mlangoni, Allahumma, e Allah, inni a'udhu bika, na kuomba unilinde huku chooni, min alkhubuthi wal khaba'ith, mashetani wa kike na wa kiume unilinde huku chooni wasinisumbue. Unaingia kwa mguu wa kushoto. Umekwenda haja zako kule, shida zako zote zimekwisha, umejisikia faraja. Ulipoingia kule ulikuwa huna ujanja, lazima uende ibada ya Mwenyezi Mungu ile karaha, wataka utaki, si ndio? Kuna viumbe Mwenyezi Mungu wanamwabudu Allah, wanamwabudu tawan na wengine wanamwabudu karaha. Kwa hiyo hapo Mungu akakuonyesha wewe na kutaka uniabudu tawan, ukiwa hutaki nitakuonyesha kiumbe changu kitafanya ibada, wewe mwenyewe karhan, utake usitake. Tumbo linakwambia nenda chooni saizi.
Hebu mtu akwambie chukua 100,000, achana na mambo ya kwenda chooni, achana nayo. Inawezekana? Lazima ukaabudu pale, unaingia chooni. Sasa kama umelazimika kuabudu, maanake hata kusujudu, kama Allah angetaka usujudu kwa lazima, ingekuwa ni hivyo hivyo.